E bana, ugomvi wa masuperstars na macelebrity wakubwa zaidi kutoka nchini hapa Tanzania umezidi kuwa mkubwa kiasi kwamba mipaka sasa umeshavunja mipaka ya kila mmoja, na kila mmoja bwana anaweza kuongelea kitu cha mwenzie kivyovyote vile ambavyo anakuwa anataka, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwa wakiishi kwa kipindi cha muda mrefu sana na wamekuwa wakijuana pia kwa kipindi cha muda mrefu sana. So almost kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika nyuma pazia, wanakuwa wanavijua, na hivyo vitu vyote vinavyokuwa vinafanyika basi vinaweza vikuvujishwa kwa namna moja au nyingine katika ugomvi huu ambao ni mkubwa zaidi, kwa sababu for the first time kulikuwa kuna ugomvi ambao ulitokea, lakini ulifanikiwa kuweza kusuluhishwa na kila mmoja akaweza kurudi katika ile peaceful manner na wakaendelea kuishi kama kawaida. Lakini this time around bwana, baada tu ya celebrity mmoja kuweza kuweka wazi kwamba amekuwa akidhalilishwa sana, akipitia wakati mgumu sana, japokuwa yuko na mpenzi wake, basi hiyo imesababisha ugomvi mkubwa sana kutokea, na hawa watu tunaozungumzia ni Diamond Platnumz na Zuchu. So kitu ambacho kimetokea behind the scene ambacho kimesababisha mpaka kufikia katika hatua hii ambayo ni climax ya ugomvi huu bwana, ni baada tu ya Zuchu kuanza kuweka wazi kwamba amekuwa akipitia mambo magumu sana kutokana na vyanzo ambavyo vinasababishwa na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akimweka mbele katika vitu vingi sana na amekuwa akitukanwa sana na hata maeksi wa Diamond Platnumz wakiamka tu siku vibaya, basi mtu wa kwanza kuweza kumhit basi anakuwepo ni Zuchu. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikimuumiza sana, na amekuwa akiona Diamond Platnumz akimnyanyasa sana haswa kijinsia na vitu kama hivyo. So hivi vitu vimekuwa vikimuumiza na kumfanya pia feel so desperate. So akaamua kutengeneza mazingira kutaka kuepuka hichi kitu, na mazingira aliyotengeneza ni kuweza kuondoka pale kwa Diamond Platnumz na kuweza kwenda sehemu ambako anajua yeye ataendelea kupata peace of mind ili aweze kufanya kazi zake za mziki katika ubora na namna ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. So siku ya jana bwana, jambo jipya limeweza kuibuka baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana yuko kimya sana, lakini ameweza kujibu kwa vitendo, jambo ambalo limeweza kuibua hisia kwa watu wengi sana, haswa mashabiki ambao wamekuwa wakiwashabikia sana hawa watu. Ni baada tu ya kuweza kugundua kwamba Zuchu ameweza kublokiwa na Diamond Platnumz katika mtandao wa Instagram, lakini pia na katika sehemu nyingine pia za mitandao mingine ikiwepo WhatsApp, lakini pia TikTok na vitu sehemu zingine ameweza kubi block, lakini pia ku unfollow. Ameweza ku unfollow ili asiweze kuona kitu chochote kile ambacho Zuchu anaweza kukiposti katika page yake kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumblock au kumunfollow pia katika peji zake mbalimbali Zuchu, ikiwa ina maana gani? Ikiwa na maana ya kwamba this time around ni ameamua ku move on, yani ameamua ku move on vile vitu ambavyo vilikuwa vina happen, basi kwa yeye ameona kwamba inatosha, na watu wengi pia wamekuwa wakitrace back kuweza kuona kwamba tabia ya Mondi ilivyo, ni mtu fulani ambaye akimchoka mwanamke basi anamuonesha kwa vitendo na sio kuongea, kwa sababu for this time alikuwa bado inaonekana kama vile anaendelea kuhitaji interest fulani kutoka kwa Zuchu, so alikuwa anaendelea kutengeneza mazingira ya kuomba msamaha na vitu kama hivyo. Ndio maana ugomvi uliopita kama mwezi hivi na kidogo, basi aliweza kuomba msamaha stejini wakiwa na perform Zanzibar kule, lakini this time around katika ugomvi huu basi umeleta attention kubwa sana na imefika stage ambayo hata Diamond Platnumz mwenyewe ameona sasa akijaribu kuomba msamaha tena basi ataweza kushusha ile brand yake ambayo yuko nayo, na mwisho wa siku pia akaonekana ni mtu ambaye analilia sana mapenzi. That's why watu wengi wamekuwa wakimtem Zuchu kama ni mtu ambaye ni king'ang'a, kwamba yupo kwa Diamond Platnumz kumng'ang'ania sana ni kwa sababu tu yupo na maokoto na vitu kama hivyo. So ugomvi huu ukitokea kama hivi, basi anakuwa anahitaji huruma fulani kwa namna moja au nyingine ili kuona pia kama Diamond Platnumz pia bado yuko na hisia naye. Lakini kwa hili ambalo limetokea la Diamond Platnumz kuweza kumblock kabisa, kumunfollow, basi inamaanisha kwamba Diamond Platnumz hivi sasa hana hisia tena na Zuchu, na hii ni jambo baya zaidi kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akiplay Big part sana kwa Zuchu kwa namna moja au nyingine katika kazi zake kuweza kuzisupport, lakini pia kumweka katika management ya kwake Wasafi Management. So obvious basi kutakuwa kuna changamoto kubwa sana, na especially kama akiweza kutoka pale Wasafi itakuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu pia hata ngoma zake sometimes zinaweza sio zinapigwa pale Wasafi kwa namna moja au nyingine. So kutokana na kwamba Zuchu kaondoka kwa shari, lakini pia ameweza kuikosoa pia hata media nyumbani, so kuna power fulani ataweza kuipoteza kwa namna moja au nyingine. Ila kwa Zuchu bwana, still ameonekana kwamba hichi kitu ambacho ameweza kukifanya ni kitu ambacho kimeweza kumkera kwa namna moja au nyingine, japokuwa watu wengine wamekuwa wakimlalamikia Zuchu kwamba amekuwa akichanganya mapenzi na kazi, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikimkosti kwa asilimia kubwa sana, kwamba anamjua kabisa Diamond Platnumz ni mtu wa aina fulani, kwamba kulingana na artist alionao na creativity alizonazo, so huwa anahitaji time ya kuweza ku create ideas ili kuendelea kupromote kazi zake. So pindi ambapo anakuwa ana create idea, let's say ya kuweza kukaa na mwanamke mwingine ili kuweza kupromote ngoma, basi inakuwa inamuuma sana Zuchu kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku pia ugomvi unakuwa na rise. Ndio hichi kitu pia ambacho kimeweza kutokea katika show hii ya mwisho baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpandisha Sara on the stage. So hiyo ilichangia pia Zuchu kuweza kukasirishwa kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz huenda anafanya vitu kwa makusudi zaidi kuweza kumkomoa Zuchu kwa namna moja au nyingine, ili kuhakikisha kwamba anamtoa katika maisha yake katika staili kama hiyo, kwamba vitendo vinakuwa vinaongea kwa namna moja au nyingine. Ila ye Zuchu bwana ameona kwamba hili swala sasa limefika katika level ambayo ni kubwa zaidi ya kiasi kwamba hakuna namna kuweza kuliepukika zaidi tu ya kuweza kujitoa na kuweza kukaa pembeni na in case kutafuta namna nyingine ya kuweza kulisuluhisha ili jambo, ili vitu vingine vizidi kwenda kwa namna moja au nyingine katika mpango ambao unakuwa sahihi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Watu wengi bwana wameweza kuona kwamba hili swala bwana limezua taharuki sana kwa watu wengi, kwa sababu wamekuwa wakizoea kwamba huenda ikawa labda ni kiki au ni drama ambayo imeweza kutengenezwa kwa ngoma ambayo inakuja hapo soon, labda katika album ya Diamond Platnumz au katika ngoma ambazo amezitengeneza Zuchu, kwamba anatafuta namna ya kuweza kucapture attention ili mziki utakapokuja kutoka basi uweze kukubalika na watu, kwa sababu watu wanakuwa wamepay attention kutaka kuona kwamba ni nini ambacho kitaendelea, either kama ni drama au kama ni serious issue. Lakini mpaka kufikia hapa kuweza kuona Diamond Platnumz anaweza kumunfollow katika mtandao wa Instagram Zuchu, basi inadhihirisha kuwa kwamba hili swala liko serious katika namna moja au nyingine. So let's see kwamba ni nini ambacho kitaendelea, na Hot Data 24 tutakuwepo hapa kuendelea kukujuza na mambo yote yanaendelea kuendelea baina ya masuperstar na macelebrity kutoka hapa TZ. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.